Tukifululiza hadi kaunti ya Nakuru, Wakenya wametoa hisia tofauti kuhusu mwaka mpya 2024 huku wakitaka uchumi kuimarika ikiwemo kushuka kwa bei ya mafuta na gharama ya juu ya chakula kama baadhi ya matarajio yao ya mwaka huu. Wakazi hao walizungumza katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, walipokuwa wanapokea chakula cha msaada. Zaidi ya wakazi 5,000 wamefaidika na msaada huo uliotolewa na mbunge wao Irene Njuki. Kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Molo walieleza jinsi fataki za rangi walizosema walishuhudia kwa mara ya kwanza katika mji wa Molo zilivyoongeza rangi na ladha zaidi katika sherehe zao za kukaribisha mwaka mpya.
Vijana ndio rasilimali ambayo imebaki katika hii nchi. Wakiweza kutushikilia, tunaweza kwenda mbali.
Watoto wapewe chakula kwa mashule. Juu kuna wenye wanapata meal tu ya supper peke yake, asubuhi wapati chamsha kinywa na hata mchana.
Kwangu ni kuomba at least watu waweze kushika president wetu mkono, kwa sababu rais wetu amejaribu. Ukisikiza ile speech ambayo alitoa jana, president wetu ako na maono kubwa sana na ako na mzigo kubwa ambao ameubeba na anataka kuhakikisha yale ambayo yote alisema atayafanya.